Naenda straight kwa mambo ya watoto na walimu. Mr. Speaker, mimi naenda kublame serikali direct. Mr. Speaker, ukiangalia hii serikali unakutana na polisi na goon pamoja. Ukikuja hospitali unakutana na mwenye hata jui kila kitu amewekwa kwa bodi ya hospitali. So issue hii serikali haijui mwenye anaweka huku na mwenye anaweka huku. Hata pale shule yule mwenye anabeba mawe, huyo sio mwalimu. Maybe kuna guna alipata mahali akasema we enda ukue nini mwalimu huko.
Mwalimu ako TikTok.
Unapata ya kwamba hii shule, hii serikali ya Ruto ndio unapata ya kwamba mtoto amekaa na anaangalia mwalimu kama customer. Anasema ikifika saa 10 mi natoka nachukua pikipiki nabeba mwalimu natapeleka kwake na ananilipa. Hii serikali ya Ruto. Mwalimu, mtoto angalii mwalimu kama mwenye anamfunza, anamuona kama customer.
Customer.
Na tena hii Kenya pia unapata ya kwamba mtoto anatumwa kila kitu. Unasikia kesho kuja na mayai, kesho kutwa sijui ni CBC imesema.
Wanakula yote.
Mpaka wanaambiwa kuja na nini wig ya msichana mwenye ako na matiti. Hizo watoto wanafunzwa kwa shule.
Panti.
Sasa hizo vitu inafanya mtoto anageuka akili, anakuwa mtu mwingine mwenye sio mtoto tena.
Anafikiria sex.
Hii serikali ya Ruto tunawaambia kama mjui mwenye anafaa kuwe kwa Ministry of Education, kujeni huku mtu tuwasaidie, muweke watu wenye wanaweza wasaidia kwa hii serikali. Lakini ikifika ati hii serikali ya Ruto bado tunaendelea hivi, kesho mtapata ya kwamba yule daktari amepelekwa kwa shule na mwalimu ameletwa kwa hospitali. Utapata mtoto yako ukipeleka pale Mama Lucy anadungwa yenye akifika anaanza tu kukuhug.
Makanga itakuwa mingi.
Juu hii serikali imeharibika. Nikikuja kwa mambo ya Sifuna, Mr. Speaker, na kuambia Salasya, chenye mna share in common na Eugene Wamalwa hatutaki kujua.
Dakika moja.
The fact that there is something mna share we Salasya na Eugene Wamalwa, msituletee mambo ya Sifuna ati sasa mutaki Sifuna. Salasya, vuta bangi, ukimaliza tutembelee huku Nairobi raundi tukutafutie msichana, lakini siasa achana nayo juu tumekupima sana, tumekuangalia sana na juzi tumeona umeenda kutembelea Rigathi, sijui tena ulienda kuambia Rigathi nini?
Haana mayai na nyota.
Salasya, unataka nini hapa Western hapa juu? Muache Sifuna atafute ile kitu anataka. Na mimi nawaambia hii nyota ya Sifuna yenye mnaona mnazidi kuzimazima ndio inaendelea kung'aa. Ilikuwa opa ODM ikaenda, bado anaendelea. Sasa hii Sifuna ni Salasya amekuja, bado anaenda. Na venye mnapeleka Sifuna hivi, msishangae pale mbele, mtashtuka Sifuna akiwa pale Kasarani anatangazwa president.
Dave.